Mambo ni vipi msikilizaji popote pale ulipo duniani? Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na ripoti iliyo nayo hapa ni kutoka ndani ya klabu ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wanaendelea na mchakato wa kuhakikisha kwamba wanafanya maandalizi ya kutosha katika mechi zao zote zilizosalia za ligi kuu ya NBC Tanzania bara ili waweze kutwaa taji hilo, kwa sababu hawa ndio mabingwa watetezi. Akizungumza na wanahabari, Ali Kamwe, huyu ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Young Africans. Bana, yeye ameweka wazi kabisa kwamba mpango wa Young Africans kwa hivi sasa ni kuhakikisha kwamba wanatetea mataji yao yote yaliyosalia, kwa maana ya lile la CRDB Confederation Cup, kombe la shirikisho hili, lakini vile vile upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara ambapo mechi ya mwisho wanategemewa kucheza dhidi ya Simba Sports Club. Unaona Sasa Ali Kamwe ameweka wazi kwamba Young Africans ni club kubwa na lazima iendelee kutetea mataji yake ambayo yamesalia. Kwa hiyo hata mechi wanaokwenda kucheza na Simba Sports ni sehemu ya mechi ambayo kwao wanaichukulia kama fainali. Na hata ukiangalia ile fainali wanaokwenda kucheza na Singida Black Stars pale visiwani Zanzibar kwenye michuano ya CRDB Confederation Cup, na yenyewe anasema pia wanachukulia kama fainali. Kwa hiyo hakuna jambo la kupoteza, hakuna mechi ambayo wanatakiwa kuangusha point hata moja. Kumbuka kwamba kwa hivi sasa upande wa ligi kuu vita kubwa ni kati ya Simba na Young Africans ambao hawa wapo kwenye vita ya ubingwa. Huku wengine huku chini chini Pamba, Fountain Gate na Tanzania Prison wenyewe wakiwa kwenye vita ya kuto kucheza playoff. Sasa ni kipi ambacho kitatokea? Hiyo ni swala la muda wenyewe ndio ambao utaamua kwamba ni kweli Young Africans watafanikiwa kutetea taji lao la ligi kuu ya NBC Tanzania bara, hali kadhalika ile taji la CRDB Confederation Cup ambalo wanakwenda kucheza dhidi ya Singida Black Stars, watafanikiwa au itakuwaje? Bana, hayo yote ni swala la muda kabisa.